Haiwezekani ukawa mnyama hivi. Umenigeuka leo, unanitishia kupitia wanangu?
Wala bado sijakugeuka. Kwanza na kufanyia unyama na kujutia kwa nini sikuufanya mapema. Nitatema sumu zangu zote kwenye kinywa changu. Nitasema tena mbele ya macho yako. Nitasema mie Nerman, jinsi ulivyomlaghai kijana wangu na kumjia na mimba yenye baba mwingine bila kupepesa.
Hapana, usiseme. Nimekuita mama kwa miaka mingi, usiseme. Na wewe pia ni mama, usiseme.
Usiingie kwenye mashindano ya umama na mimi, utaishia kuangukia pua. Haya, ona, anakuja kijana. Haya, thubutu kumpinga Jereni wangu na kumaliza kabisa. Jaribu uone kama mwanao utamtizama usoni kwa kujiamini tena. Jereni wangu, kama utathubutu kumnanga tena, nisikie. Tuone kama wataendelea kumheshimu huyo mpuuzi kama ndugu akigundua kuwa sio dada yao. Ah, jembe langu, bibi yako alikuwa na presha sana kumsubiri mjukuu wangu, mrithi wangu. Oh jamani, nimekuona tena tena ukiwa mzima baba yangu. Oh jamani. Ah, baba yangu huyo, baba yangu mzazi.
Niko salama, niko salama sana bibi. Asante, umejisumbua tu kuja hapa, hakuwa na sababu. Mama, tuondoke. Tunahitaji kuweka mambo sawa. Haraka, haya twende.
Ah, kwenda wapi tena? Mnaenda wapi kwani?
Nyumbani.
Nyumba gani mama? Sielewi. Nyumbani kwa mtoto anayekuita wewe mwanamke? Ah, hapana mama, siendi. Mimi sipo huko.
Mdogo wako anakusubiri akiswali pembeni ya mume wake na mkono wake kifuani, Jivani wangu, eh?
Ausogeze mkono wake polepole kifuani, aupeleke mfukoni mwake. Sio mama yake wala dada yake mwenye thamani zaidi ya mfuko. Wote tunajua. Haya, twende.
Nimesema nyumbani, Chivan.
Basi kwa heri mama, ila mimi siji. Nenda ukamuone mwanao pamoja na hilo jumba. Mimi siendi. Nimeshasema mama, siji popote. Sina ndugu ambaye ananishikisha polisi bila ya hatia, na kuanzia leo ndugu yangu ni shetani.
Ni lazima twende.
Mama, sio sasa hivi, hapana, simo. Kwa heri.
Kama kweli mimi ndiye mama yako niliyekuzaa, tunaenda wote.
Twende.
Asante Mungu wangu. Asante Mungu aliyekurudisha ukiwa salama kabisa.
Mama na kaka yako wapo njiani, tunakuja.
Haya Nurten, haraka tupishe kwanza mimi na mume wangu. Ni wakati wetu sasa, tuna mambo yetu binafsi. Haya, asante. Asante sana. Haya. Ah, kipenzi. Karibu tena nyumbani baby. Ina maana hujamisi mke wako? Mm? Ila mimi nimekumisi sana. Kweli vile. Sio nakutania. Usiogope sasa, usiogope. Nipo kwenye mudi nzuri leo. Sitakufanya chochote. Ila kuna kitu nataka uniambie. Ulifanya nini? Na huyo mwanamke msaliti na mchafu kahaba wa mwisho, ulifanya naye nini? Niambie.
Nashukuru sana ndugu zangu. Ila nataka mje hapa baada ya siku kadhaa ili tuelewe kuna nini hapa.
Sawa Mr. Age.
Siku njema. Asante.
Asante sana.
Muwe na siku njema. Siku njema.
Nimefurahi sana Nedim kurudi. Nitakuwa karibu naye sana, wala hata usiwe na shaka. Utakuwa hivi hadi lini sasa? Ndio nini sasa, kama vile watoto? Haunitizami usoni kuanzia jana usiku. Hutaki hata kuongea na mimi. Mpaka lini?
Hadi nitakaposahau kuwa ulinizunguka.
Sikufanya ili kukuzunguka. Nimefanya nilichopaswa kufanya. Wakati mume wangu akifanya uvamizi ambao ni kazi ya polisi, kijana wangu ilikuwa karibia msaidie mhalifu kwa sababu ya madhaifu yake. Nimefanya ili kuzuia
Hususani mama wa watoto wangu, anayewalea wanangu, mke wangu ambaye pia ndo msiri wangu wa pekee. Hata ukinipiga risasi ukiwa unanitazama usoni, sina shaka, lakini ukinipiga risasi kisogoni, siwezi kusamehe, hata kama wewe ni moyo wangu. Karibu. Nashukuru sana Afisa. Ilikuwa nije kukushukuru.
Hamna shaka tumefanya jukumu letu, ila kuna baadhi ya mambo machache tunatakiwa tujadiliane.
Twende ndani tu. Twende.
Nimekuokoa wewe kwa sababu ni mama yangu. Sasa zamu yako kuniokoa.
Nilidhani tumeokoka pamoja.
Nataka kumuokoa huyo msichana kwenye kesi zote ulizomsingizia.
Nilidhani na kuokoa.
Mama, usipomuokoa Cemre haraka nitamuokoa mimi.
Fidia utasema ni wewe? Hakuamini nani?
Baba ataamini mama. Baba yangu ataamini uongo wote nitaomwambia. Ndiyo, angalia, haumsaidii huyo msichana bali mimi.
Utajua wewe. Si muokoi binti. Nimemwokoa kijana wangu.
Kitu gani kinanieleza afande? Maana yake ni nini? Kwa hiyo binti hahusiki na fidia wala wizi, sio? Kama huyu mpuuzi ninayemlisha ndiye ambaye anahusika na kila kitu hapa.
Mlinzi wako Sahin Varil amekuja kituoni na kukiri kwamba yeye ndo amehusika na kila kitu, na ushahidi tunao, na sisi tumejiridhisha pia. Sahini ndiye aliandika barua ya fidia, tumelithibitisha hilo.
Mpuuzi huyu, mmalizeni wazazi wake, ukoo wake na kizazi chake chote cha kiza kife, eh? Samahani bwana afande. Niwie radhi.
Alitaka kutumia mwanya ule.
Mlaaniwa kweli huyu. Eh? Huyu binti alifanya nini wakati huyu mpuuzi anatumia fursa ile? Hakuna wizi, hakuna fidia. Huyu binti ana wazimu. Kwa nini amteke kijana wangu alafu ajaribu kumchoma moto akiwa hai?
Jambo la mwisho, mmiliki wa jengo ndiye aliyechoma moto Aga.
Ndio hivyo.
Habari za kufurahisha kwa familia ya Karachai. Wewe binti una nini tena? Wewe ukoje? Kwa nini usiombe?
Ajafa. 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 Ajafa Nedim. Ajafa. Askari. Askari.
Shujaa wako mwenye moyo wa ushujaa, unajua kile kitakachompata sasa? Mm? Unataka nikwambie? Ni kwamba ataozea jela. Wakati wewe ukiozea ndani ya hiki chumba chenye kuta nne na kwenye mikono yangu mimi, yeye atakuwa anaozea pabaya zaidi.
Samahani, ni tabia tu, najikuta tu siwezi kubisha hodi tena.
Hamna shaka babaga. Tulikuwa tunasalimiana tu, bado tuna muda wetu. Mungu ndiye anajua alikokuwa kwa siku 3 mfululizo, alichokifanya na kupitia, ila maskini ya Mungu.